Bana, baada ya kuwa kila kitu kimeenda sawa kabisa kuanzia pale majira ya mchana ule mpaka majioni yake, tukaona kila kitu ambacho kimefanyika, lakini pia mashehe mbalimbali ambao walihudhuria kula nyama, lakini pia kupata supu ya pamoja. Lakini tukumbuke tu kwamba kuhusiana na swala zima la nadhiri ambayo shehe mwenyewe aliiweka, na tulisikia pale awali kwamba baada tu ya kuwa mtoto, lakini pia tukakumbushwa kwamba mtoto kidogo aliumwa kidogo, shehe akaona hapana, mbona kama ni nadhiri ile ambayo niliyoiweka. Tuipate tafsiri ya nadhiri, lakini pia tujue maana nadhiri. Wewe ambaye uliwahi kufunga nadhiri na hujawahi kuitimiza, nini ambacho unapaswa kufanya na nini hasara zake kile ambacho umekifanya. Mwalimu, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam Sheikh.
Kwanza nikupe pole, lakini pia ongera. Pole pale tu baada ya kuwa kwamba machovu ambayo umekutana nayo kuanzia mchana ule mpaka sasa hivi, lakini furaha na ongera ni umeweza kuitoa kile ambacho moyo wako ulikuwa unatamani siku zote. Hebu tuambie maana nadhiri kwa yule ambaye haijui nadhiri ni nini na aliyewahi kuifunga mpaka sasa hivi bado hajaifungua nadhiri.
Min anwa'i ibada minhum an-nadhr. Nadhiri ni sehemu ya ibada. Ibada ziko nyingi sana. Kuchinja ni ibada, kupendana ni ibada, kutaka msaada kwa Allah ni ibada, kutaka ulinzi kwa Allah ni ibada, wa nadhuru lillah, na nadhiri pia ni sehemu ya ibada na ni sehemu ya dua, na maana yake ni ahadi. Unajifunga na ahadi kwa Mungu kwamba ya Rabbi, nakuomba kitu fulani nitimizie, na ukishanitimizia inshallah na mimi nitafanya jambo kadhaa, na Mwenyezi Mungu atakutimizia pale atakapokutimizia, na wewe ukikamilisha Allah anapenda na anakuongeza daraja. Kipindi cha zamani, miongoni mwa majina kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kusema hivi, atadruna karimun ibnu karimun ibnu karimun ibnu karimun fahuwa nabiyun ibnu nabiyun wa ibnu nabiyun wa ibnu nabiyun. Nabii wa mtukufu, mtoto wa mtukufu, baba yake mtukufu, yeye atakuwa mtume, baba yake mtume, mpaka babu yake mwingine mtume. Akasema huyu ni Yusuf ibn Ishaq ibn Yaqub ibn Ibrahim alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Na huyu mzee Ibrahim akasema ni babu yangu mimi, naye amemzaa mtoto anaitwa Dhabih, Nabii Allah Ismail, na mimi naitwa Ibn Dhabih. Katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anaitwa Ibn Dhabih. Na kwa nini imekuwa hivyo? Baba yake zamani alitaka kuchinjwa kwa ajili ya Allah kwa sababu alitukanwa babu yake Mtume kwa sababu hakuwa na watoto, alikuwa na Abul Mughith. Akasema nadhartu lirrahmani nadhran la in razaqani Allahu asharatan min arrijal la adhbahanna wahidatan qurbanan ila Allah. Mwenyezi Mungu akinipa watoto 10 nitamchinja mmoja kwa ajili yake. Na kweli akataka kumchinja baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa refu, lakini akakombolewa na ngamia 100. Kwa hiyo nadhiri ni ahadi, lakini ni kujifunga kumwahidi Allah. Lakini pia tunajifunza kitu kimoja. Kwa mfano mimi nilikuwa sipati mtoto kwa kweli kupitia mke wangu huyu mdogo. Kila zikija mimba zile zinaporomoka, nampa dawa, tukajaribu kusomea kama kuna masi, hakuna chochote, ikabakia ni kadari tu. Ni kadari ya Allah. Basi nikasema kwa sababu ni ibtilaa kubwa, dua lilobakia katika kuhangaika kote ni nadhiri. Allah nipe mtoto ili huyu mwanamke apate utulivu. So ni jambo sina uwezo nalo, tiba zangu na juhudi zangu nimefeli. Sasa natia nadhiri, ukinipa basi na mimi nitakupa kadhaa. Akasema nitakupa ng'ombe alionona. Alhamdulillah, akapatikana mtoto. Na juzi aliumwa kidogo huyu mtoto Ijumaa, kiasi ambacho sikuwa sawa. Basi mke wangu akanambia, unakumbuka ulimwahidi Allah nadhiri? Nikamwambia nilisahau. Sasa leo nikaitekeleza. Kwa hiyo na watu wengi na washauri mambo mawili. Kama kuna mtu amempa nadhiri ya Allah aitekeleze. La kwanza. La pili, yule mtu ambaye anaomba jambo lake haliendi afanye nadhiri. Afanye nadhiri, jambo litaenda.
Kuna nadhiri ambazo watu maybe wamewekeana wenyewe kwa wenyewe. Yaani labda niseme mimi na Sheikh Usman Maiko nimemwekea nadhiri, nikifanya kitu kadha wa kadha nitafanya hivi. Hawa pia wana madhara gani kupitia nadhiri ambazo wameweka?
Hizo ni ahadi za kawaida tu, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la dina liman ahdala, hana dini yasiokuwa na promise. Kwa hiyo watu wakiwekeana mikataba, aufu bil uqud, watekeleze ile mikataba yao, watekeleze ahadi zao. Lakini tunachokusudia, hatukusema ahadi, tumekusudia ile nadhiri kama ibada.
ambayo ibada hii kisheria ni kati ya mja na Mola wake. Naam.
Katika kitu ambacho tumekiona hapa, baadhi ya vitu kwamba watu wamekula pamoja, wamefurahi, mashehe na pia hata waandishi wa habari waliojitokeza.
Naam. Naam.
Lakini surprise kubwa watu tulitaka tuone zaidi tukiona na familia supu ukiwanywesha au ukiwapa hivi.
Ni kweli. Ewa. Ni kweli.
Mbona imekuwa tofauti?
Na mimi nilitamani iwe hivyo, lakini wivu tu. Mashehe ni wengi, wivu tu. Wivu tu. Baada ya kusema hivyo no comment.
Ni wivu tu.
Wivu tu.
Waliohudhuria hapa, waliofika hapa wangapi?
Liwaficha. Liwaficha. Sijui ni wangapi. Tatizo sijui ni wangapi.
Wanne au watatu?
Hebu jiongeze. Jiongeze, utakachofikiria ndio hicho hicho.
Kuna mtu ananiambia tumeona wanne.
Hawajawaona, waongo, so nimewaficha. So nimewaficha.
Sasa wivu kwa mashehe wenzako mwalimu.
Sayyidina Umar alikuwa na wivu na masahaba wenzie. Mpaka Mtume akamwambia wewe unishindi mimi wivu. Hata Mtume naye ana wivu. Nabii Allah Daud kana rajulan ghayura. Nabii Daudi alimuonea wivu mpaka Sayyidina Israel kwa sababu alikuja sura ya kibinadamu. Akamwambia man anta wa kaifa dakhalta? Wewe nani na umeingiaje hapa sasa hivi? Nitakuchinja au nitakuadhibu. Kwa hiyo wivu ni sunna, ni maumbile vile vile.
Sawa.
Na Mungu mwenyewe ana wivu vile vile, nitaacha mimi kuwa na wivu. Inna Allaha yagharu, na Mungu ana wivu. Kwa hiyo na mashehe, mashehe bado, hata angekuwa masahaba wivu tu.
Sawa, tumeona pia Tamayuri na mama ukicheza naye katika tabasamu aina moja ama nyingine, ni furaha ya kile ambacho umekikusudia. Nini ambacho unaweza kutuambia pia?
Kwa kweli kikawaida ni furaha kwa sababu alikuwa akisaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na namna alivyokuwa akisaliwa iliamsha shuuri, hisia. Kwa hiyo nikanacheza, nikaona baadhi ya familia watoto wamesogea karibu na mimi nikasogea nikacheza na wao. Ninachoiambia jamii, kila mmoja ajitahidi kwa njia yake. Maisha yasiishie ya mtandaoni tu basi, hasa walimu wa dini waingize furaha katika familia zao, na si kwamba furaha ni pesa, hapana. Furaha kama pale kucheza kuna furaha gani sasa? Yule simama tu. Kwa hiyo kucheza, kuna baadhi ya watu wako serious na mama zao, wanaongea nao kwa ukali, wamenuniana. Kwa hiyo jamii naiambia watu tunaishi mara moja, na furaha ndo mpango mzima, na nyoyo zikifurahikiana hata ile baraka inazidi. Umaskini na maudhi haviendi pamoja. Kwa hiyo tutafute njia ya kutengeneza furaha. Wanasema furaha jipe mwenyewe.
Kuna watu wanaweza kucomment kwa hili ambalo limefanyika kwamba shekhe, mbona kafanya kama bidaa hivi, mbona kama alipo katika njia ya Uislamu, kwa nini kafanya hivi mbele za watu, tena kaitisha waandishi wa habari wameona na kila kitu kilichofanyika. Watu wanaweza kutoa comment hizo kwa sababu hawakosekani. Nini sasa wito wako?
Kwa sababu ya mambo mawili. Kwanza, khulqia, binadamu tumeumbwa hivyo, katika zuri tutasema na hata katika baya tutasema, lazima. Na kibaru ulama wanasema yule mtu ambaye labda ni daia au anafanya jambo lake akategemea kuridhisha watu wote, wanasema tokea kibarul ulama waliopita hakuna hata mmoja ashai kufanikiwa kufikia mafikio hayo. Kwa hiyo kila mmoja ana uhuru na mdomo wake aseme anavyotaka, lakini wito wangu hata hayo anayoyafanya yanaandikwa. Ukiyasema kwa haki alhamdulillah, isipokuwa sisi hata wakitutukana sisi tutawekea dhana nzuri, kwa sababu dhannul mu'minina khaira. Tutasema lengo lao si baya, wataka kuturekebisha sisi, lakini la mwisho tulichokiweza sisi ni hiki. Kwa hiyo wao wasitukane na wao watuoneshe cha kwao walichokiweza. Salamu alaikum.
Nikushukuru. Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo anamalizia. Nikwambie tu usiku wa leo ndo dua maalumu ambayo kila kitu kimefanyika hapa kuanzia mchana. Nikwambie endelea kuwa na sisi, subscribe, like, comment na kushare. Asante.